Dakika 30 za Dunia Duara, mtazamaji ambatana nami mwanzo mpaka tamati ni kujuze yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hilda Swai, karibu. Tukianza na taarifa ya kwanza, tunaambiwa kuwa afisa elimu wa shule za sekondari wa manispaa ya Ilala Mwalimu Musa Ali ameeleza mikakati kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi ikiwa ni siku moja tangu Mheshimiwa Rais kutangaza kuendelea kwa shughuli za masomo kuanzia tarehe 29 Juni, na amewatoa hofu wazazi juu ya watoto wao wawapo mashuleni. Mwanahabari wetu Mariam Msemo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa ni siku mbili tu tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza shule zote kuanzia shule za awali, msingi na sekondari kufunguliwa rasmi Juni 29, ambako zilifungwa kwa takriban miezi mitatu kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa korona. Nayo wilaya ya Ilala haijabaki nyuma na imeshaanza maandalizi ya kuwapokea wanafunzi hao. Mlimani TV imeongea na afisa elimu sekondari manispaa ya Ilala, Mwalimu Musa Ali, na hapa anaeleza ni namna gani walivyoipokea kauli hii na walivyoanza kujiandaa kupokea wanafunzi na tahadhari walizojiwekea.
Kwanza tumepokea kwa furaha na tuna ari kubwa ya kufanya kazi kufuatia agizo la Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli la kuelekeza shule zote zifunguliwe mnamo tarehe 29 mwezi huu wa Juni. Na kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi.
Kwanza kabisa mmejipangaje?
Kufuatia agizo hilo, kama nilivyosema, kwanza tumefurahi na tumejipanga kutimiza wajibu wetu wa kufundisha. Sasa mikakati ambayo tumefanya maandalizi ni pamoja na kwanza kuchukua tahadhari, kwa sababu najua kwa muda mrefu kuanzia hiyo Machi 17 mpaka sasa watoto wetu walikuwa nje ya shule, na hivi karibuni wa kidato cha sita walirudi, wapo shuleni. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua tahadhari ili ule ugonjwa ambao ulikuwepo tuweze kuhakikisha kwamba haui na athari zozote, na isitoshe pamoja na maagizo na maelekezo ya serikali kwamba umekwisha na hata wale waliokuwepo wachache kwa kipindi kile kilichotajwa, tuhakikishe kwamba wanafunzi wetu wanakuwa salama wawapo shuleni. Kwa hiyo tutachukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kuweka sehemu za watoto wetu kupata maji tiririka, wanawe mikono, waweze pia kutumia mazingira ya shule vizuri kwa kukaa kwa nafasi. Lakini vile vile kwa upande wa
Aidha, Mwalimu Musa Ali amewatoa shaka wazazi wanaohisi watoto wao hawatakuwa salama wawapo shuleni na pia kutoa wito kwa walimu wenzie na wanajamii wote kutimiza wajibu wao kwa upande wao.
ushauri wangu kwa walimu wenzangu na watumishi wengine walioko shuleni kwamba kuanzia siku ya tarehe 29 kama ilivyotangazwa, tutaanza rasmi kutimiza wajibu wetu. Tunachokianza ni kufundisha darasani ili watoto waanze kusoma. Na kwa sababu hiyo tunaomba sana walimu, wazazi na wanajamii, kila mmoja wetu atimize wajibu wake wa kuhakikisha kwamba watoto wanakuja shuleni. Hatutarajii kwamba shule zimefunguliwa alafu wale watoto wanaokaa kwenye shule za kutwa wasifike shuleni. Wazazi wahimize watoto wao wafike shuleni, na zile shule za bweni basi kufikia tarehe 27 waanze kuripoti shuleni, ili siku ya Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 29 tuweze kuendelea na masomo kama ilivyotajwa. Hiyo ni rai yangu ya kwanza. Rai nyingine, kwa kuwa sisi tumejizatiti, tulikwisha waondoa shaka, wajue kwamba sasa shule ni mazingira salama ya watoto wao kupata elimu na hawataathirika na huu ugonjwa wa korona ambao kwa muda mrefu ulitufanya tuwe nje ya shule. Tumejipanga kutumia mazingira ya shule vizuri kwa kuelimisha, lakini kuchukua tahadhari vile vile. Nawaomba pia walimu wenzangu tutimize wajibu wetu wa kufundisha, sambamba na kuwaomba wazazi watimize wajibu wao wa kuwapa watoto wao mahitaji ya msingi kama vile sare, wale wanaohitaji nauli wapewe nauli waweze kufika shuleni, lakini wale ambao Kwa muda mrefu watoto walikuwa nyumbani, pengine wame misplace madaftari na nini, waweze kuwanunulia vifaa vya kusomea, na yale ambayo sisi kama serikali tunapaswa kuyatimiza tutahakikisha tunayatimiza. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kufanya ufuatiliaji siku ya kwanza tu tutafika shuleni sisi maafisa wote wa idara kuhakikisha kwamba walimu wenzetu wanatimiza wajibu wao.
Mariam Semo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiweka kando taarifa hiyo ya kwake Mariam Msemo, na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Kuvunjwa kwa bunge kumezua gumzo kwa baadhi ya wananchi baada ya kuona baraza la mawaziri likiendelea kufanya kazi za serikali. Mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na siasa ameeleza jambo hilo kikatiba, huku akisema kuwa waziri mkuu ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Tupate taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Goodluck Nyingo, ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Sasa ni kwa mujibu wa katiba, bunge linapovunjwa ile inakuwa ni kusitisha vikao rasmi vya bunge, lakini hadhi ya mbunge inaendelea kubaki mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika, ambao mara nyingi uchaguzi mkuu huwa unafanyika mwezi Oktoba. Kwa hiyo unakuta hata mbunge ambaye aliyoko madarakani, manake kwa mujibu wa sheria ubunge wake unakoma pale mara anapoteuliwa mbunge mwingine, isipokuwa kufanya zile shughuli rasmi za kibunge ndio zinasitishwa baada ya rais kuwa ametoa hotuba ya kulivunja bunge na pia kuwa imetoka kwenye gazeti la serikali. Lakini kwa nini shughuli za mawaziri zinaendelea? Shughuli za mawaziri zinaendelea kwa sababu ubunge ni sifa ya kuweza kuwa waziri, lakini shughuli za uwaziri na shughuli za kibunge ni shughuli mbili tofauti ambazo zinajitegemea na kwa mujibu wa sheria, kwa sababu shughuli za uwaziri zinakuwa ni kuisaidia serikali kuweza kufanya majukumu yake, ikiwemo rais kuweza kuendesha majukumu yake ya kiutendaji ya kila siku. Kwa hiyo ni nje ya shughuli za kibunge. Na ili rais aweze kufanya shughuli zake, maana yake anahitaji kuwa na mawaziri, kwa sababu mawaziri ndio wawakilishi wa rais kwenye wizara mbalimbali ambazo zinakuwa sehemu ya serikali. Na ndio maana unakuta kwa mujibu wa sheria wao wanaendelea kufanya kazi, kwa sababu kwa katiba yetu serikali kuu na bunge ni mihimili miwili ambayo inajitegemea, ambayo haingiliani. Na ndio maana unakuta mawaziri wanaendelea mpaka pale rais anapokuwa amevunja baraza la mawaziri siku chache kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ile ni kwa ajili ya kwamba kwa sababu lazima shughuli za kiserikali ziendelee, ambazo mojawapo ya majukumu ya kiserikali ni kuhakikisha pia wanasimamia taratibu na mienendo mizima ya kuelekea uchaguzi mkuu. Na ndio maana unakuta mawaziri wanaendelea na shughuli zao mbalimbali mpaka pale rais atakapotangaza kulivunja bunge, ambako inakuwa ni siku chache kabla ya kufanyika uchaguzi. Hiyo ndio sababu kubwa, na pia ni sababu ya kisheria na pia ni sababu ya kikatiba. Na pia ukitazama kwenye waziri mkuu, kwa mujibu wa katiba ni msimamizi wa shughuli zote za serikali bungeni, lakini pia ni mshughuli na msimamizi wa shughuli za utendaji wa kila siku wa serikali. Kwa maana gani? Ya kwamba waziri mkuu anakuwa na wajibu wa kuangalia ama kufuatilia wizara zingine zinafanyaje kazi, na hususan kama kuna matatizo ya kiutendaji, yeye ndo anakuwa na jukumu kubwa la kuweza kuyatatua kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zilizopo. Lakini jukumu lake hasa kubwa ni kuhakikisha kwamba shughuli za serikali bungeni zinakwenda sawasawa, na kwa sababu yeye ndo anakuwa mwakilishi wa serikali kwenye bunge, ambaye kiongozi mkuu tuseme. Hayo ndio majukumu ambayo makubwa kabisa ya waziri mkuu. Kwa hiyo anakuwa ni kiungo wa moja kwa moja kati ya serikali na bunge, na ndio maana hata kauli rasmi za serikali bungeni huwa zinatolewa na waziri mkuu, kwa sababu yeye ndio kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia na kuhakikisha kwamba shughuli za serikali bungeni zinakwenda sawa sawa. Ingawaje nje hapo pia naye ana idara na ana wizara ambazo pia zinakuwa chini yake ambazo zinasimamiwa kwa utendaji. Kama unaweza kuona mara ya kwanza alikuwa na wizara kwa mfano hizi za TAMISEMI, baadaye zikahamishwa ofisi ya rais. Lakini sasa unaweza kuona kwa mfano masuala ya majanga yako chini ya ofisi ya waziri mkuu, na utawala bora pia iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo unakuta hizi wizara hizi waziri mkuu anazitazama moja kwa moja kwenye utendaji wake na kufuatilia, naye anawajibika pia kwenye utendaji wa hizo wizara.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa wameridhishwa na utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kusema kuwa endapo atapatiwa ridhaa ya kuongoza kwa miaka 5 wangependa kuona mikopo ikiimarishwa kwa upande wa vijana.
Kwa jina naitwa Zuberi Idi, ni dereva wa bajaji Makumbusho. Maoni yangu kwa miaka 5 na Dr. John Pombe Magufuli, nimeona mambo mengi aliyofanya tofauti na awamu zilizopita. Kwa sababu naona ni barabara sasa hivi zinaenda kwa kasi sana, yani kidogo mji umekuwa hauna mambo kama ya zamani, foleni foleni nyingi. Yani tunakutana kutana, yani njia zimekuwa nyingi.
Kama kajaribu kuepusha pale foleni la Ubungo, kaepusha foleni la Tazara pale. Kwa hiyo ni mambo mazuri kayafanya Bwana Magufuli.
Naitwa Evans. Vitu vingi ambavyo amefanya vya hospitali, barabara hizi, umeona? Vitu vingi tu amefanya vya kuleta, vya kufanya jamii iamini kwamba amefanya kitu fulani chenye kuleta changamoto ambazo za kuendeleza nchi yetu.
Kwa jina anaitwa George Pesa Mbili. Mimi kuhusiana na uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, uongozi wake uko vizuri. Kwa miaka hii mitano tumeona fursa nyingi zimejitokeza, mambo mazuri kayafanya, miundombinu mbalimbali na kuinua vijana. Na maoni yangu kwa miaka 5 ijayo atuboreshie si vijana fursa nyingi zaidi na mikopo, hususan si bodaboda. Ndio.
Mimi naitwa Frank Kaya kutoka Arusha. Kuhusu maoni ya rais kwa miaka 5 aliyokaa, kweli naona yuko sawa na vitu alivyofanya ni vikubwa na vya maana vya kutusaidia sasa hivi hadi baadaye. Kwa hiyo sioni kama kuna, yaani mimi kwa ujumla ni kura yangu 2020 inamhusu mzee Baba Magufuli.
Naitwa Ramadhani Juma Kiondo. Kuhusu Mheshimiwa Magufuli, nafurahi sana, ametupambania vijana, ameongoza taifa vizuri, ameleta amani, ametupa fursa vijana, aongeze kasi.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya baadhi ya wakazi wa jijini Dar es Salaam juu ya swala la uongozi wa miaka 5 wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Bupe Mwakyusa kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli mbalimbali kama kawaida na kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona, kamera ya Mlimani TV imeshuhudia asilimia kubwa ya abiria wanaotumia usafiri wa daladala kutochukua tahadhari ya kuvaa barakoa. Akrem Kumbata anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuruhusu shughuli kuendelea kama kawaida, ambapo ameendelea kusisitiza Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona. Mlimani TV kwa kuliona hilo, tumeona kuna haja ya kukutana na wananchi, hasa wakazi wa jiji hili Dar es Salaam. Je, wanachukua tahadhari dhidi ya korona?
Hilo ni kweli kabisa, wananchi wanazingatia, japokuwa siwezi kusema ni kwa asilimia 100 zote, lakini kwa sehemu ambazo mimi napita nakuta tahadhari zinachukuliwa kama hivi kwenye maduka, vindo vya kunawia mikono vipo, hata kwenye vibanda umiza pia tunaenda kuangalia mpira, tunanawa mikono, haturuhusiwi kuingia pale bila barakoa. Kwa hiyo nadhani tahadhari zinazingatiwa pia.
Kwa jina naitwa Sharifa Awazi. Kwa mimi ninavyoona, wana rais kasema tujihadhari, karuhusu kila kitu kiendelee, ila tujihadhari kutokana na ugonjwa wa corona. Ila mimi naona kama wananchi tunalipuuzia sana, kwa sababu wananchi wa Tanzania ni watu wa kuridhika. Yaani wakishaona hali imekuwa shwari kidogo wanaridhika, yani hawajui kama ugonjwa bado upo na unaendelea kuwepo. Kwa sasa hivi hata yale mandoo yalikuwa yanawekwa mabarabarani, katika vituo, katika maduka, mandoo hakuna. Ukiyakuta hayana maji wala hayana sabuni. Unapanda katika daladala, utaona daladala nzima level city, lakini mwenye barakoa mmoja, tulobakia wote wengine barakoa hakuna.
Mimi nimeshukuru sana kwa Mheshimiwa Rais pia na viongozi wengine wa serikali na wataalamu wa afya pia kwa kuendelea kutoa elimu ya watu kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona. Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba kidogo maambukizi ya korona yamepungua kiasi fulani, lakini kwamba bado pia vile vile na sisi wananchi inatakiwa bado tuendelee kuendelea kuzingatia, kwa sababu bado ugonjwa upo kama walivyoweza kutangaza viongozi. Kwa hiyo inatakiwa na sisi tuendelee kufanya msisitizo wa kuendelea kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona ili tuweze kuona nchi yetu imeimarika vizuri kiafya.
Kwa jina naitwa Rajabu Shabani, ni mkazi wa Dar es Salaam Makumbusho, hapa stendi ya mabasi. Kwa kweli kwenye suala hilo, kwa upande wangu mimi ninavyoona, Mheshimiwa Rais ametangaza jambo zuri sana kwamba shughuli ziendelee, ila na watu tuendelee kujikinga kwa kunawa mikono, kuosha, kutumia sanitizer. Ila kwenye jambo kwamba wananchi tunafanya hivyo kwa kujikinga, sidhani. Naona kama imepungua sana. Yaani baada ya mheshimiwa kutangaza kwamba shughuli ziendelee kama kawaida, yani imekuwa kwamba watu kama wameruhusiwa sasa, jamani fanyeni shughuli, masuala ya sanitizer, kunawa mikono si acheni. Yaani kama ni katazo, imekuwa kama ni katazo sasa. So muendelee mkijikinge, hapana, kama imekuwa kama acheni msifanye. Kwa sababu hata nikiangalia kwa sasa hivi maduka mengi, sehemu kwenye mikusanyiko ya watu, yaani hawatilii mkazo kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilikuwa ukiingia kwenye ofisi yoyote, kwenye mabenki, lazima kuna mlinzi atakusimamisha, unawe mikono, akukague, kupime joto. Lakini sasa hivi unaweza ukaingia tu ofisi yoyote kukawa hakuna lile katazo kama ilivyokuwa mwanzo.
Licha ya elimu kuendelea kutolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya juu ya kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona, ambapo hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli mara zote amekuwa akihimiza Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya korona. Kwa wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam kwa asilimia kubwa wameacha kuvaa barakoa na utumiaji wa sanitizer, hususan kwa abiria wanaotumia usafiri wa daladala. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia habari za michezo na burudani. Karibu. Tukiwa tunasubiri na kuhesabu mwezi ama wiki kufunguliwa kwa dirisha la usajili mara baada ya kuhitimishwa kwa ungwe hii ya mzunguko wa pili, Mlimani TV imekutana na wadau wa michezo kwa lengo la kuchukua maoni yao juu ya wachezaji wa kigeni wanaokuja kusajiliwa wanapaswa kuwa na sifa zipi.
Mi naona kwa kipindi hichi kuzingatia swala mazima la usajili katika klabu zetu ni kwamba tuwahimize maskauti wetu. Unajua hizi klabu zina maskauti wa kufuatilia wachezaji. Sasa sio kwamba tunaweka masuala ya kifedha mbele kwa maana tuitie kwenye dimbwi klabu, wakati huo skauti anakwenda kutafuta mchezaji ambaye anajua si kiwango na hadhi ya klabu, anafika anampigia debe kwamba bwana huyu ni mtu bora atatufaa, lakini tunakuja kuona hakuna kinachofanyika. Lakini tuwahimize maskauti wetu wa klabu wanaokwenda kututafutia wachezaji ni kwamba watafute mchezaji ambaye ana hadhi ya klabu ambayo anakwenda kusajiliwa. Kwa mfano, unasajili mchezaji anakuja kuchezea Dar es Salaam Yanga Afrika, alafu unaona kabisa yani hata kama hizi klabu za chini ndogo hawezi kucheza, lakini yuko Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kwa majina naitwa Ayubu Charles, ni mfanyabiashara wa soko la Makumbusho. Hasa katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga, wengi wanakuja wanaita wachezaji kutoka nje na hawafanyii trial. Hasa nakumbuka kama Jipe, mchezaji wa Yanga African, alipokuja Tanzania alitakiwa kufanyiwa trial kwanza. Kabla ya kufanyiwa trial alikataa ile trial, akamwambia siwezi kufanya ile trial, nataka mkataba. Kwa sababu aliona clip moja ile trend kwa kupiga goli moja hatari sana, iko akampa mkataba kwa kulipenda ile goli, lakini amekuwa ni mzigo sana kwa Yanga. Na vile vile katika Simba, hasa katika msimu mwaka huu unaoisha hivi punde, Simba kidogo ameweza kujitahidi katika kufanya usajili, lakini japo hawajafika malengo ambayo waliyakusudia. Lakini sasa ndani ya hayo malengo wanahitaji kuvuka mbali zaidi katika kufanya trial kwa wachezaji baina ya kocha na wachezaji wenyewe, hivyo ingewapa tija zaidi katika kuimarisha kikosi chao.
Asante. Kwa jina naitwa Richard Solomon kutoka Makumbusho hapa. Katika kuzingatia hili katika swala la usajili, viongozi wanapaswa kuangalia wachezaji wenye uwezo hali ya juu hata wanaocheza kwenye timu za taifa za nje ya nchi. Usichukue mchezaji ili mradi mchezaji tu akaja. Unapochukua mchezaji wa kimataifa ambaye anacheza timu ya taifa ambaye labda timu kama Nigeria, Ghana, Ivory Coast au Afrika Kusini, Inakuwa ni advantage kubwa sana kwa wenzetu, kwa sababu wenzetu wameendelea. Inakuwa ni advantage kubwa sana kwetu, wenzetu wameendelea kimichezo. Unapomchukua mchezaji mdogo ambaye hata timu ya taifa hachezi, ambao viwango viko sawa na hao wa ndani, hainui soka letu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara, jina langu ni Hilda Swai, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa heri.